Ndugu zangu, Mheshimiwa Balile, asante kwa maswali yako. Maswali unajua ni ya uchokozi, lakini mimi nayapokea. Makamu, nisimwite makamu, nimwite mgombea, kwamba kuna mgombea anaitwa Tundu Lissu ambaye alikuwa makamu wangu, simuogopi. Hivi nisimwogope Magufuli alikuwa na majeshi, silaha na dhamira kabisa ya kuua. Nitamwogopa Lissu? Yaani nachomwogopea Lissu ni nini? Yaani kimoja kipi? Kipi? Lissu ni kiongozi mwenzangu, tunaheshimiana kwenye chama, tumekuwa wote kwenye chama, tumefanya mambo mengi pamoja, mengi tu mazuri. Hatuwezi kuogopana. Ila naamini tu basi inapobidi basi sasa fahali wanakuwa wawili zizi moja, basi hata Biblia maandiko matakatifu yanasema kura huamua ubishi. Ngoja tukamalizane tu ubishi, wananchi waamue, tukishamaliza biashara ishe. Kwamba chama hakina mifumo, give us a break. Unajua, nimesema tena na nimeeleza hapa mifumo yetu ya chama ilivyo. Ili kuwezesha chama hiki kuweza kujikamilisha na kujipanga hadi leo tunazungumza uchaguzi wa taifa, tulilazimika kusimamia uchaguzi ndani ya chama kwa mfumo wa operation, maamuzi ya baraza kuu, maamuzi ya kamati kuu ya chama. Kwa hiyo ni kweli huko chini kulikuwa kumepanguka maeneo mengi, hakuna makatibu wa mikoa, hakuna makatibu wa vijiji, ama hawafanyi vikao, hawafanyi mikutano kutokana na mazingira ya kisiasa yaliyokuwepo. Watu wetu walikuwa wametawanyika. Ilibidi kutuma timu kutoka taifa na zikishirikiana na wenyeji kupanga upya chama chetu, kazi ambayo tumeimaliza na sasa tunakwenda taifa na tutarudi kuimarisha.